Bana, yes, mambo vipi mtazamaji wa Harry Media? Mimi nikukumbushe tu kwamba ili uwe wa kwanza kupata update nzima za Harry Media, make sure kwamba umesubscribe, umelike na kushare kwa watu wengine ili wa enjoy. Na umeongozana nami, naitwa Alex Ali 26 namba kutoka Harry Media. Behind the camera niko na Chidi. Na bana, nikukumbushe tu kwamba udhamini ni ule ule Ambrose pamoja na Mark Zedoni, na leo niko na Nello Pani, mshikaji wetu wa nguvu sana ambaye tumekuja kupata update kutoka kwake kwa sababu kuna kitu kili happen hapa katikati kudai kwamba mshikaji kuna foto ambayo imesambaa sana, ameonekana akiwa amevaa chupi na sidiria. Ni kitu ambacho kimeenda viral sana. Kwa hiyo labda uongozane nami mwanzo mwisho tujue nini kime happen kutokana na hiyo picha na kitu gani ambacho kisababisha mshikaji wetu hawe katika mazingira kama yale. Bwana, vipi hali mzee?
Safi bro.
Chuki mzee baba.
Muda wote.
Ida mishe imekaje?
Fresh. Yeah.
Labda unaweza kutuambia situation gani ambayo imepelekea wewe ufanye kitu kama kile ambacho kimetrend kama gumzo?
So mimi kwanza najisikia furaha, okay? Yeah, mimi ni msanii, watu waelewe hilo. Na mimi ni mwana sanaa. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu ambacho kitaongeleka bro. Maana nilikuwa kimya kitambo nini, so nikajifunza nifanye nini mpaka kila mtu aongelee hicho kitu. So ndo nikaamua, yani mimi nimeamua nifanye vile. Yeah.
Lakini yani ni umeamua kwa sababu ni ridhaa, ulikuwa upo kimya na ili uje kwa moto lazima uanze na kitu kama kile.
Yes.
Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba ni ridhaa yako, sio kwamba ni bahati mbaya wala ni location.
Yani sio bahati mbaya, ila ni location na ni ridhaa yangu mimi. Yeah.
Kipindi fulani alifanya Nyago, alivaa ndoo na akavaa kichupi kichwani. Watu walimuona bana mshikaji ambaye amepungukiwa na akili, ambaye amefanya vitu vya kitoto sana. Lakini sasa mimi nadhani kwamba uliiona hiyo clip, hiyo video yake. Wewe binafsi yako ulimwambia kauli gani?
Mimi nilimpongeza. Yeah, big up. So yani anafanya kitu ambacho anaelewa kwanza. Na mpaka ifikie watu 10, watu 30, 40, 100 wanakuongelea ama wanaongelea kitu kimoja, hicho kitu kina maana yake, ama hicho kitu kinaenda, ama kina kitu fulani, kina pepo yani. Yeah. So yani mimi vile vya Nyago nilipongeza. Yeah, maana alifanya kitu ambacho anajiongeza. Yeah, mpaka sote tufikie tuongelee kile kitu nini, Nyago amefanya hivi. So yani alifanya kitu kwa sababu kila mtu aona, kila mtu atoe comment yake. Yes.
Ina maana unataka kutuambia kuvaa chupi na sidiria sasa hivi ni fashion?
So fashion kwa kila mtu, ila ni fashion kwa mtu ambaye anajielewa anafanya nini. Yeah.
Pengine ukiambiwa kwamba umeiga mitindo ya Nyagomani, unaweza ukajibu vipi hapo?
Mimi sijamuiga Nyago. Yaani mimi nimedouble Nyago. Yeah.
Ina maana tunachukua copy kule.
Yeah, inawezekana ila ndo hivyo. Yeah.
Sawa, tuizungumzie sasa maandalizi gani ambayo wewe umeyafanya kupitia hiyo picha. Wewe umeandaa kitu gani ili watu waende kukiona?
So kuna video ya Moro Viva ambayo inakuja. Kwa siku ya kwanza tulikuwa tupo location, so ikawa hivyo. Yeah, yaani kuna video ambayo na shoot niko vile. Yeah.
Umevaa vile vile.
So picha tu, ni video.
Ni video kabisa.
Yeah, ni video, so picha tu. Yaani labda watu wanaisha tulikuwa na picha, kuna kuja video soon.
Yeah. Na utaenda kuwafundisha nini wale ambao wataenda kuiona video yako?
Aya, wazidi tu kusupport, wazidi kusupport, bado mambo ni mengi. Bado tuna miaka kidogo sana, tutafanya vikubwa. Yeah.
Mafundisho sasa baada ya kufanya video yako, haya mafundisho ambayo bana mle nimecheza na chupi na sidiria, wewe unaenda kuwafundisha kitu gani?
Mimi naweza nikamwambia tu wasijihisi vibaya, wasinielewe, mimi sijui nachanganyikiwa, sijui nini, mimi niko fresh. Afu na wake wawili isitoshe. Okay, kwa niko fresh, mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika. Yeah, muda wote. Yeah.
Bwana mtazamaji wa Harry Media bana, huyu hapa ni Nello Pani kama unavyomsikia. Anaongea kwa kujiamini kwa sababu anakuambia kuna maandalizi ya kitu chake ambacho anaenda kukifanya na anataka kiende public na kiende viral sana, ndio maana ameanza na picha kama hiyo. Sawa. Kuna wale watoto sasa ambao wanaiga tabia za wanamuziki. Bana, huyu jamaa amevaa chupi na mimi ngoja nivae hivi. Tena wa kiume. Uoni kama uta affect watu au utaathiri watoto ambao wataenda kuikaa wanaangalia video yako?
Kwa kwanza ikianza kwa watoto hivyo ndio inaenda. Ya maana mtoto akifanya kitu chako, jua kwanza kina baraka. Yeah.
Ina maana hapo tunaangalia, ina maana unakuwa sasa msanii ambaye unaangalia mafanikio, uangalii jamii.
Mimi naangalia kote kote bro. Ya, mimi naangalia kote kote, ndio maana nimetanguliza kwanza samani. Labda unajua kila mtu ana akili zake.
Kuna ambaye ana akili mbovu, kuna ambaye ana akili ya kujielewa, na kuna mtu ambaye unaweza kumwambia afu ashindwe kuelewa. Yeah. Kwa samani kwa wale ambao nitakuwa nawakera. Okay, ila kwa wale ambao wana support wazidi tu kusupport. Na sio kila mtu ambaye atapendezwa na kitu ambacho mimi nimefanya. Na sio kila mtu ambaye atachukia. Kuna mmoja amependa, wengine hawajapenda. So vitu kama hivyo.
Kwa ulichokifanya ukuona kama yani nafsi haikukusuta kwamba hivi naonaje, kwa kuwa umedai kwamba una wanawake wawili, umeonaje ukasema bana, ngoja hii clip niitoe kwa sababu namna hii au namna nyingine, kwanza nina ukwe alafu hivi, ukuona hicho kitu kimeingilia katikati, yani nafsi ya kujisuta haikukuingia hapo?
Yaani hata kidogo yani. Yeah. Ya maana nimefanya kitu kwa mimi mwenyewe, nimesema mimi nitafanya. Maana hii video yangu niliandaa sijui miezi mitatu hivi. Naiandalia tu hivi. Yaani hiki sio kitu ambacho nimefanya mimi sijui nimekurupuka nini. Nimekaa chini nikafikiria, nikaita washauri wangu nini. Tukaandaa mazingira nini. So nikaona nikifanya hivi kitaongeleka bro. Okay? Kwa nimefanya hivi kwa sababu mimi niongeleke kwanza kwa muda huu. Maana ukienda wapi, ukienda ni ile picha tu ndio inasambaa. Afu video ndo nitaangalia kama itapokelewaje. Yeah.
Kuna mshikaji nimekutana naye juzi ananiambia bana, mziki wa kambini umekwenda kupotea na mziki wa kambini umeenda kuzima kabisa moja kwa moja. Labda kiupande wako unaona hiyo kauli ameongea amekosea au amepatia?
Amekosea, mziki hauwezi ukazima. Sema mtu ndo atazima, ila mziki utabaki kuwa mziki tu. Yeah.
Kwa sababu mara nyingi sasa hivi tunaanza kusikia nyimbo za zamani tu, sio za sasa hivi.
Zamani kama wakina nani?
Yaani nyimbo za muda ambazo zilishafanyika, sio hizi mpya tuzisikii tena kama muda huo uliopita.
Hamna, kwanza zamani yani kulikuwa kuna kitu. Yeah, kulikuwa kuna kitu. Yeah. So nataka kuongelea kuhusu kitu kingine, sijui kuna wasanii ambao wanasema yo sijui nini kama sijui wakina Dalton, oh sijui Nello umetuaibisha si marapa. Sasa nimemwaibisha kwa lipi? Nimefanya kitu kwa ridhaa yangu mimi, okay? Sasa mimi ndo namzidi yeye, anafuta bangi hadharani nini, so anakojoa barabarani, ko nakuja kushindwa kuelewa, unaona? So mimi nafanya kitu ambacho mimi naelewa nini nafanya. Mimi sivutagi bangi, silewagi. Yeah, isitoshe mimi niko fresh kama tu gisi unavyoniona. Mimi ni mwanaume kabisa na misipa yangu hii. Yeah.
Ushawahi kumshuhudia Dakton akivuta bangi lakini?
Ah, ndo sana. Yaani ndo sana. So bangi tu, yani vile vyote anatumia. Alafu nashindwa, yani anapost ma status kule kunichafulia jina sijui, oh nilipana anatuibisha si marapa wa kambini. Kwa ndo nimfanye nini? Yeah, yani watu kama na hao mimi nitazidi tu kuwachukiza. Maana nitafanya kitu ambacho sasa yachukie zaidi. Maana huwezi ukachukia na vitu vyangu ambavyo mimi nafanya. Fanya kwako. Okay? So kama mimi nafanya ndio ni vya kwangu mimi, niache. Sawa. Ko isije ikawa mimi nafanya kitu changu baada wewe, yani ukishindwa comment kaa kimya. Kaa kimya. Yeah. Usije uka comment matusi, maana mimi nitakujibu hivyo hivyo matusi. Yeah.
Sawa, tofauti na Dakton Gwiji hakuna rapa mwingine ambaye alikudm akasema bana unachokifanya sio kizuri?
Hapo wengi akina Moda wana comment sijui vilio sijui nini. Kwa ni mambo mengi tu. Yani watu wengi sana washa comment vibaya nini, wa vizuri wakupongeza wanapongeza. Yeah.
Sawa, pengine meneja sasa ambaye amekufanya wewe uipeleke hiyo video yako, uipeleke hiyo audio kwenye video, yeye pia alikushauri kitu gani baada ya kukuona umerusha ile clip au tufanye kile kipicha? Yale alicomment nini bosi?
Alifurahi. Yaani mimi bosi akipenda kitu ambacho mimi nimefanya, yani hata wewe nani mimi sipingi. Yaani akisema tu hiki kimekaa, yani imeisha. Yani hata uje wapi, yani utoke Kongo uje huku niambie. Ah ah. Ila akisema hiki hakijakaa, kambi tukisema hiki kimekaa, hakijakaa na kwangu pia hivyo. Yeah. Yani gisi tu yeye amependa, hivyo hivyo na mimi nimependa mpaka sasa hivi mimi napenda. Yeah.
Wengi sana wanaamini kuwa nani Nello Pani ni mvuta bangi. Labda pengine ungetupa kwanza sheria za wavuta bangi, wakiwa hawavuti bangi wanakuwa wako vipi? Watu ambao wakiwa hawavuti bangi wanakuwa wako vipi? Na watu ambao wanavuta bangi ukiwaona wanakuwa wako vipi?
So yani bangi kwanza sio ndugu yetu, unaona? So mtu ambaye anavuta bangi na ambaye havuti bangi wao anajulikana. Yeah. So ukimwona Dalton, yani ukimuona tu muone kwanza anafanana na bangi. Yani ukimwangalia tu hivi ni bangi, yani bangi tu. Unaona? So mimi sivuti bangi, ila watu wengi wanaonaga nikishoot nini nafutaga futaga sijui nini, ile inakuwa ni shisha. Na vile natumiaga kama niko shoot na kama vinahitajika, ila sikunywagi kwa sababu tu ndio hivyo ni kuno. Yeah, mimi sivuti, yani sivuti bangi, sinywi pombe. Ya, vitu kama hivyo. Nipo kama hivi tu.
Kwa hiyo ina maana tumchukue Dakton ndo amejikita sana kwenye bangi kuliko kwenye mziki.
Ndo fashion yake kwa sasa.
Sasa hivi Dakton anaumwa mwanangu.
Nampa tu pole, anaumwa, mimi najua hivyo. Ni bangi ile ndio imesababisha ile bangi.
Kwa nini hujaenda kumwangalia na rapa mwenzako? Japokuwa kweli tuna bifu za kimtandao, sawa, lakini kuna ule undugu sasa ambao unaufanya. So unajua bana, kuna ile mtu msanii akifa lazima wasanii wote wakahamasishe pale. Haya sawa, mwenzenu bado anaumwa, nyinyi marapa. Kwa nini hamjaenda kuangaliana?
Mimi niliumwa na mimi sikumuona mtu. Mimi niliumwa. So sikumuona mtu. Afu iweje mimi niende kule? Na wakati mimi nilikuwa na post ma status, watu wengi walikuwa wanajua. Okay, kwa nilikuwa naumwa ndio. Ila sikumuona mtu. Na kama yeye ameumwa hajaniona, inabidi tu ataelewa. Kwanza mimi na Dalton hatuna mazoea sana. Ila nashangaa ananipostia vitu vya ajabu ajabu, sijui nini nini. Afu mpaka nashindwa kumuelewa. Mimi naye hatuna mazoea na sijawahi kumuongelea kitu kibaya, ila leo nimeamua tu niseme hivi kwa sababu amenigusa ya.
Amekugusa. Pengine unapata sasa fursa kukutana naye, ndio ile tuko barabarani rodi rodi, amesimama amekuita Nello Pani. Wewe ukigeuka ukimuona ni yeye, unaweza ukamwambia kitu gani?
Mimi sitomwambia kitu, yani napita tu. Ya, kama inahitajika mimi nisimame, nitasimama kwa kile kitu ambacho kinanituma mimi nisimame. Ila ni kama nikupita mimi napita.
Si ndio hivyo amekuita sasa Nello Pani. Uona ukisimama unaweza ukamwanzia kwa kauli ipi?
Nitampa hai tu. Ya.
Kwa hiyo akitaka discussions zote za muziki mna share au
Tuna share, hakuna beef. So hakuna beef ya. Mimi naye hakuna ugomvi nini, ni fresh tu, ni brother yangu. Ya, vitu kama hivyo. Ya.
ni bra zako kimziki, lakini
Kimiaka. Kimziki ametangulia kabla yangu. Ya, ndo hicho tu. Na kimiaka pia amenizidi. Basi.
labda chochote sasa, chochote ambacho unaweza ukamshauri pamoja na komenti zake zote ambazo anazitoa, wewe unaweza ukamshauri kitu gani au ukampa ujumbe gani yeye nani Dakton?
Yaani sio Dalton tu, kwa wote wale ambao wana comment kwa kuponda, inawezekana ndio. Ila kuna vitu vingine unaweza ka comment unamponda mtu akapuuzia, akaelewa ni comment. Maana comment kila mtu anatoa kile ambacho anajisikia. Okay, sasa kuna comment zingine za kutuma mpaka mtu anaumia. Okay? Aweza kaja comment eti yani anapost ma status, oh Nello Pani sijui umetuabisha sisi marap. Afu hapo kwa kuaibisha ndio mimi nashindwa kuelewa. Yaani anakojua barabarani hivi ndo hadharani anakojua anatoa. Unaona?
Ushaona?
Bro, kwa huko na sehemu jua Dalton kwa kulewa bro. Akishalewa anatoaga nguo, anatembea zake mchupi ama anatembea yani vitu kama hivyo. Afu mimi natulia, napiga zangu picha, afu niko zangu tena location, naandaa zangu mazingira video. Afu anakuja kunizingua. Mbona nitakuzingua? Unaona? Afu ushalewa mishishe sijui nini, unapita huko unakojoa hadharani, unajamba sijui nini. Oh, nitamzingua eti. Yeah, mimi muuni bro. Yeah.
Kwa hiyo ujumbe sasa kwa wote ambao wanakusema vibaya.
Yaani ujumbe kwa wale ambao wanasema vibaya, wasubirie tu video kwanza, wasupport kwanza hiyo video, wazidi kuisambaza hiyo video kwanza yenyewe, wazidi kuisambaza soon tu hapa inatoka. Ya maana wiki hii ambayo tunaanza hapa hii video itakuwa out. So nahitaji tu hiyo video kwanza waisambaze na wazidi kucomment, yani wa comment matusi, maana mimi mwenyewe matusi ndo ya kwangu, ndo napenda.
Kuna hii nyimbo nimesikia umejiita na wewe Matusi.
Ya, mimi ndo matusi bro.
Wewe ndo Matusi.
Muda wote.
Wiz Gang naye tumfanyaje sasa kwa jina lake lile?
So tukianza matusi, mimi ndo nimeanza matusi kabla Wizgenge. Nilifanya Biota na Wizgenge alikuwa hajafanya kitu chochote ama hajamtukana mtu yoyote. Nilimtukana Emoda, nikatukana kina Nyago, sijui Emoda Matao nini. Kwa hapo hivyo Wizgenge alikuwa bado sana. So unajua hivyo. So kama ni matusi mimi ndo nimeanza. Yeah.
Wiz bado sana kwako.
Bado mtoto. Sema ni blaza ana miaka sijui nini ya.
Ila kirapa bado mtoto.
Kwa so rapa kwanza. Yeye ni Risho Mpoto.
Kwa hiyo anatoa mashairi tu.
Yeye so rapa.
Lakini katika mashairi yake hujawahi kuchukua chochote ukakiimba na wewe ukakiboresha ili ukiitoe.
Siwezi nikachukua kitu chake. Yaani vitu ambavyo nilikuwa nachukua zaidi kulikuwa vitu vya Emoda mpaka miondoko nachukua kwake. Ila hakuna mwingine ambao naweza nikachukua muondoko wake ama nichukue kitu chake. Kwa hakuna kitu kwanza. Maana naona hakuna rapa ambaye anaweza kanizingua mimi mpaka nishindwe, yani akili yangu mpaka ishindwe kufanya kazi. Hiyo haipo. Unaona? Na sasa hivi tukiangalia marapa ni wengi ndio, ila kazi zao sasa. Nilifanya Mateka, haitokuja itokee kambini kwa marapa. Nilifanya Mateka, so nilijitahidi na nimefanya vizuri Mateka. Afu mwambie wewe Wizi ama wewe Dalton. Si Dalton ana ngoma zake sijui za nini za bangi hizo. Ushawahi kusikia? Au mwambie Wizi afanye nyimbo ya peke yake, afu achane, afanye nini? Asiongei. Yaani asitoe mashauri sijui. Chana kama ni mchano aende hivyo hivyo.
Asiwe anaongeongea kama Risho Mpoto. Afu cha kwake. Yeah.
Lakini wewe hiyo nyimbo umeifanya mwenyewe?
Ya peke yangu. Yeah.
Vipi nani Alkadoji?
Alkadojana ya kwake bado hajapostiwa. Yeah, ila soon tu hapa naingia location. Ah, mwenyewe. Yeah.
Labda kwa wanaokutazama sasa hivi,
Yeah.
Kwa wanaokuta
watazamaji wa Henry Media na mafansi wako, wewe unaweza ukawaambia
Ah, mwenyewe.
labda
kitu gani?
Ah, mimi naweza nikwambia tu wazidi kunisupport.
Wako wewe unaweza ukawaambia watazamaji wa Henry Media na mafansi wako, watazamaji.
Mimi ni mwanao. So wasinitupi. Okay? Nao. Bila fans sisi wazidi kunisupport.
So hatupo.
Mimi ni mwanao.
Ya ko tupo.
Sisi wasinichukie.
Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Ama asifanye kile kitu ambacho nimefanya vile eti mimi sina akili, sijui nini udogo.
Ya tupo.
Ah, no, maana kila mtu ana comment zake.
Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Mimi niko fresh na ndo mimi Nello Pani. Okay, niko fresh, yani niko fresh sana ya.
Ya tupo. Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Naomba tu kwa wale ambao nimewakosea watazidi tu kunisamea. Na wale ambao nimewafurahisha watazidi tu kunisupport hivyo na hivyo.
Ya tupo. Ya ko wasinichukie bila fans
Yeah.
Jamani, mimi niseme tu asante kwako wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa.
sisi hatupo. Ya tupo. Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Niseme big up sana kwako na shukrani sana. Na hizi hapa ziende kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu ya Henry Media.
Ya tupo. Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Na behind the camera niko na Chidi mwana mshikaji yani.
Ya tupo. Ya ko wasinichukie bila fans sisi hatupo.
Jamani, asante mingi kwa Ambrose pamoja na Mark Zedondo, washikaji zangu ambao wamenisupport mpaka hapa nilipo.
Ya tupo. Ya ko wasinichukie.